Kitu na nimetekeleza. Kwa hiyo niko vizuri. Ahadi niliyoiahidi nimetekeleza. Na ili tuende vizuri na muda wangu, nimkaribishe tu mke wangu ajitambulishe afu niendelee kuhubiri. Karibu, karibu. Karibu mbele kabisa. Amen, amen. Bwana asifiwe. Basi nitamkaribisha, amejaliwa kuwa mrefu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda wana wa Mungu. Nakupenda pia. Kwa majina yangu naitwa Trifosa Marco. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nimefurahi sana leo kuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Hongereni sana kwa huduma hii. Mungu azidi kuwaongoza na kuwatia nguvu. Yesu asifiwe. Sina mengi, Mungu azidi kuwabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Basi huyo ndo mke wangu. Ni combination ya engineer na doctor. Ingawa anasemaga real engineer male teacher. Ni misemo tu ya watu. Eti ukiwa engineer unatakiwa uwe nani? Mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Katika yote sisi ni watumishi wa Mungu. Sawa wapendwa, nijitambulishe tena. Bila shaka kuna mwingine ameingia kwa siku ya kwanza leo na kuwepo pamoja nasi siku mbili zilizopita. Naitwa Andrew Kefas, na siku ya kwanza tulijifunza kitu kinachosema sababu za kufanya uinjilisti. Lakini theme yetu kubwa kwenye semina hii ya Injili tulisema ni mambo ya msingi kujua katika kufanya uinjilisti. Mambo ya msingi kujua katika kufanya uinjilisti ndio ilikuwa kichwa cha semina yetu yote. Na siku ya kwanza tuliangalia maana ya Injili, tukaangalia maana ya uinjilisti, tukaangalia sababu za kutufanya sisi tufanye Injili. Lakini jana siku ya pili, Bwana asifiwe, fundi mitambo niweke vizuri. Lakini jana siku ya pili tukaangalia sifa za ujumbe wa Injili. Sifa za ujumbe wa Injili. Na sifa ya kwanza tulisema ujumbe wa mwinjilisti unatakiwa uwe wa kibibilia. A Bible based message. It must be biblical. Yaani ujumbe wa mwinjilisti ni lazima upatane na fundisho la Biblia. Sifa ya pili tukasema ni lazima ujikite kwa Yesu. Ujumbe wa mwinjilisti lazima uwaelekeze watu kwa Yesu, sio kwenye chupa za maji na chumvi. Ujumbe wa mwinjilisti lazima uwapointi watu kwa nani? Kwa Yesu. Maana ndilo kusudi. Christ centered message. Sifa ya tatu kasema ujumbe ni lazima uguse matatizo ya watu. Ujumbe wa mwinjilisti ni lazima ushughulike na mahitaji ya watu wale ambao anawahudumia au anawahubiria. Lakini pia usisahau, nilisema kwenye semina hii ninaposema dhana ya mwinjilisti, maana yake ni mimi na wewe, yaani ni sisi wote, kwa sababu tumeambiwa nini? Enendeni mkaihubiri Injili. Kwa hiyo dhana ya mwinjilisti ambao naizungumzia hapa ni sisi sote, ni waamini wote, simaanishi wale tu walioitwa kwenye huduma maalum, special ministry za Injili. Kwa hiyo naposema hivi sasa, kwa anasema wainjilisti, ni wewe na mimi, tupo watu wa Mungu. Lakini pia nikasema ujumbe Wa mwinjilisti ni lazima uwe na wito wa toba. Wito wa toba. Yesu akaanza kuhubiri na kuambia watu tubuni mkaiamini Injili. Yaani kama utahubiri ujumbe wako wa kiinjilisti usiwe na wito wa watu kutubu, kumrudia Mungu, maana yake ujumbe wako una shida. Tupo watu wa Mungu. Lakini tukasema sifa ya tano ya ujumbe ni lazima uwafae watu wote. Evangelistic message is a universal message. Na nikatoa sababu kwamba unapohubiri Injili kwamba njoo kwa Yesu upate mke au upate mme, that is not a gospel, sio Injili. Kwa sababu gani? Ina segregate. Yaani mimi niliyeoa na yule aliyeolewa, ule ujumbe haunifai. Kwa sifa ya ujumbe ni lazima uwaguse watu wote duniani. Yaani yoyote anaitwa mwanadamu umfae. Sawa watu wa Mungu. Na mwisho nilisema ujumbe unapaswa kubeba nguvu ya Mungu, sio tu maneno, kuwe na udhihirisho wa nguvu ya Mungu. Paulo akasema ya kwamba sionei haya Injili. Kwa sababu gani? Injili ni nini? Ni uweza wa Mungu uletao wokovu. It is all about power, sio maneno tu. Sawa watu wa Mungu. Sasa kuna mambo mengi, nadhani mengine atakuwa story ya siku nyingine. Nilifundisha sifa za ujumbe wa mwinjilisti au mshuhudiaji. Sasa leo nataka tu tuangalie kipengele kidogo tu, alafu tumruhusu Roho Mtakatifu na yeye afanye sehemu yake. Sitaki kuchukua muda mrefu. Sitaki kuchukua muda mrefu, nataka tumwachie na Roho Mtakatifu hizo dakika ambazo zitasalia na yeye atuhudumie. Sawa watu wa Mungu. Sasa leo nataka tuangalie kitu kinasema hivi, ni siku ya mwisho ya semina, ila wiki ya Injili inaendelea. Mambo makuu anayoyafanya Roho Mtakatifu kwa mwinjilisti. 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 Usisahau dhana ya mwinjilisti ni mwamini yoyote. Uwe unashuhudia, wewe ni mwinjilisti. Tulisema mwinjilisti ni mtu anayetangaza habari njema. Sasa kwa leo ni kama tu tunaangalia nafasi ya Roho Mtakatifu kwa mwinjilisti. Roho Mtakatifu anafanya mambo mengi sana. Yaani kimsingi ukitoa Roho Mtakatifu hakuna injili. Sababu Roho Mtakatifu ndio mwinjilisti wa kwanza. Andiko letu la msingi Matendo 1:8. Hilo ni andiko letu la msingi Matendo 1:8. Nitasoma bila kupoteza wakati. Imeandikwa hivi: lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe wainjilisti. Biblia inasema hivi, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sasa kimsingi ni kwamba na baada ya kupokea nguvu nini kinafuata? Mtakuwa mashahidi. Yaani ukiona unaogopa kushuhudia habari za Yesu, maana shida ipo kwenye nini? Nguvu. Kupokea nguvu. Shida kubwa inakuwepo hapo. Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, akija ndiye anayekupa nguvu za kuwa nani? Shahidi. Yaani kushuhudia sio mchezo. Kikawaida kawaida tu utaona aibu. Kama wewe ambaye mara nyingi unaona hata aibu kumwambia mtu kwamba nimeokoka. Yaani mwingine hata kubeba Biblia anaogopa kwamba atanionaje. Ni shida kubwa mno. Kimsingi niwatie moyo, kuokoka ni raha sana. Yaani unatakiwa uwe proud kuwa na Yesu, sio kuogopa. Yaani unatakiwa utembee kifua mbele. Kuna watu wanateseka mpendwa. Yaani kuna watu shetani anawafinya usiku na mchana. Lakini wewe unaye Yesu moyoni, kwa nini uwe na aibu? Kwa hiyo ninaposema mambo makuu anayoyafanya Roho Mtakatifu kwa mwinjilisti, yako mengi sana, ila nataka nikupe matatu tu haraka haraka. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu Anajenga tabia njema ndani ya mwinjilisti, au kwa jina lingine analeta tunda la Roho. Roho Mtakatifu anajenga tabia njema ndani ya mwinjilisti. Hilo ni jambo la kwanza kubwa kuliko yote. Kabla hujatamani kupokea vipawa na karama, kabla hujatamani kupokea matendo ya miujiza, kitu cha kwanza unachopaswa kukitamani kama mwinjilisti ni kubadilishwa kuwa mtu mwingine. Ni Roho Mtakatifu aachilie matunda, kitu kinaitwa tunda la Roho. Yaani kimsingi iko hivi, kitu kinachoonyesha kwamba huyu mtu amejazwa Roho Mtakatifu kabla ya kunena kwa lugha, cha kwanza ni tabia ya Kikristo. Wagalatia 5:22 mpaka 23. Yaani iko hivi, ukipanda mti wa matunda, si unaona ukikua kuna wakati utatoa nini? Matunda. Ndio tunajua huu ni mwembe. Kwa sababu gani? Unazaa matunda yanayoitwa embe. Sasa wewe na mimi utatambulikana kama Mkristo kama sifa za Kikristo zitaonekana, tabia ya Kikristo. Sikiliza nikwambie, kama mwinjilisti wewe unashuhudia au unahubiri jukwani, injili ya kwanza ni injili ya mwenendo wako. Yaani hivi hujawahi kuona kwamba mnaenda kushuhudia, mnaanza kusema hivi, jamani, sasa na yule ameokoka. Yaani hapo shida ni nini? Tabia. Na ndio maana Biblia inasema hivi, Roho Mtakatifu ndani ya mwamini anazalisha kitu kinaitwa nini? Tunda la Roho. Upole, unyenyekevu. Yaani zile ndizo sifa za Kikristo. Kwamba ukizikosa sifa hizo wewe sio Mkristo, hata kama utajiita Mkristo. Kwa hiyo kumbe kitu cha kwanza ambacho Roho Mtakatifu anakifanya kwa mwinjilisti ni kuzalisha tabia njema, ushuhuda mzuri. Naeleweka vizuri? Ushuhuda mzuri. Yaani kwenye njia za kufanya uinjilisti ni kweli kuna kushuhudia, unatoa testimony kwa habari ya Yesu. Lakini kuna uinjilisti wa jukwani, lakini pia kuna uinjilisti wa matendo. Yaani vile unavyoishi tu tayari ni ushuhuda. Biblia inasema sisi ni barua. Yaani jinsi unavyoishi tu, jamani, si kuna wengine hapa mnaitwa mama wachungaji, wengine mnaitwa wachungaji. Yaani jinsi unavyoishi tu tayari kuna mtu anaweza akaokoka, mtu anasema natamani niwe kama mtu fulani. Yaani unapoenda kushuhudia kwa kuambia watu wamwamini Yesu, anasema yule mtu hata maisha yake yani ni ushuhuda tosha. Sijui inaeleweka hapo. Kwa hiyo maana yake kama matendo yako hayataendana na Injili, kile unachokihubiri ni bure tu. Kwa sababu sasa anatuhubiria afu yeye mwenyewe hivi na hivi. Kwa kitu cha kwanza cha kutamani ni tunda la Roho lidhihirike kwenye maisha yako. Tunda la Roho. Hizi ndio zinaitwa spiritual qualities za Mkristo. Jambo la pili ambalo Roho Mtakatifu analifanya kwa mwinjilisti, Roho Mtakatifu anampa nguvu mwinjilisti za kushuhudia. Anatoa nguvu. Wapendwa, Roho Mtakatifu sio nguvu. Watu wengi kwa Roho Mtakatifu nini? Ni nguvu? Hapana. Roho Mtakatifu sio nguvu. Ni nafsi hai ya Mungu, ila ndani yake ndio kuna nguvu. Nguvu ni kitu kisicho na uhai. Kwa maana yake ukitafsiri Roho Mtakatifu ni nguvu, sio nguvu. Sema anayo nguvu. Sawa? Force. Yaani nguvu ni energy, ni nishati, uwezo wa kufanya kazi kwenye physics. Kwa Roho Mtakatifu sio nguvu, bali anazo nguvu. Kwa hiyo kitu cha pili anachofanya Roho Mtakatifu kwa mwinjilisti, anampa nguvu. Tumesoma kwa Matendo 1:8 kwamba nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hata sikiliza nikwambie, bila Roho Mtakatifu hakuna injili. Yaani wewe na mimi tumeokoka leo ni kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu walizojazwa mitume wa kwanza. Nilisema kwamba spiritual multiplication, yaani mazidisho ya kiroho yaliyofanyika ya waamini yalianzia na Yesu. Yesu ndiyo mwanzilishi wa Ukristo. Imani tulionayo, imani ya Kipentekoste, mwanzilishi ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo maana kilichofanyika ndio uone nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye Injili. Alichokifanya Roho Mtakatifu, akawatia nguvu wale mitume 12. Wakaendelea kufanya nini? Kueneza Injili, kushuhudia. Petro akawaambia hawa, huyu naye akamwambia huyu.
Kwa maana yake ile cycle of propagation inaendelea inaendelea mpaka na wewe. Yaani tukianza kutrace wewe ulivyookoka hapa, yawezekana tunarudi kwa Paulo mtume. Ukitrace huyu series iliyopita mpaka wewe umeshuhudia umeamini, naweza tukarudi kwa Yohana. Tukitrace series ya dada hapo mpaka ameokoka, naweza tukarudi kwa nani? Kwa Thomas. Yaani ni propagation kwamba Roho Mtakatifu alimtia nguvu yule mtu, akamshuhudia yule, yule akamshuhudia yule. Ndio maana process hapa inaonyeshwa kwamba Roho Mtakatifu atakuja juu yenu na mtapokea nguvu ya kuwa mashahidi, nguvu ya kuhubiri. Alafu Injili akasema watahubiri kuanzia wapi? Yerusalemu. Ndio maana tulisema Injili halisi inaanzia hapo mnapoishi, na ninyi mnafanya kazi njema mnaposhuhudia hapa NIT. Yaani wanafunzi wenzenu ndio Mungu amewawekea hapo. Ni mkutano usio hata na gharama. Yaani kabla hatujatumia milioni 10 kwenda Tanga, tayari tuna mkutano usio na gharama huko hapa hapa. Hao ambao Mungu ameweka. Injili lazima ianzie wapi? Yerusalemu. Ilipotoka Yerusalemu ikaenda wapi? Uyahudi. Hizo sasa ni nini? Ni process za ukuaji wa kanisa. Tunasema church growth kwenye theology, kwamba kuna aina kuu nne za ukuaji wa kanisa. Aina ya kwanza ni ukuaji wa ndani ambao tunasema ni spiritual growth, kwamba kukua kwa waamini. Yaani kadri unapokuwa kiroho, kanisa linahitaji kukua kiroho, waamini kutoka kwenye hatua ya utoto kuwa watu wazima. Ndio ile nilisema siku ya kwanza discipleship, kwamba shida, kwa nini kanisa haliongezeki? Ukuaji wa ndani haupo. Yaani mtu ana miaka 10 kanisani, lakini hata kwenda kushuhudia anaogopa. Ukimwambia hivi, hebu twendeni tukashuhudie jamani mtaani au hivi na hivi, anaogopa manake, ila ana miaka 10, manake amedumaa, hajakuwa kiroho. Kwa hiyo kanisa linaweza ikawa na watu wengi, lakini they are not matured spiritually. Jamani, mtoto akizaliwa huwa anafanya chochote tu, yaani kila kitu anamaliza hata kwenye nguo. Lakini kwa nini spiritual maturity inahitajika? Ni kwa sababu utakapokuwa kiroho unakuwa mtu mzima anayeweza kuzaa matunda. Mtoto hawezi kuzaa. Ukiona huleti watu kwa Yesu, manake wewe ni nini? Umedumaa, hujakuwa kiroho. Kwa hiyo hiyo ndo church growth ya kwanza, ni kukua nini kiroho kwa washirika. Church growth ya pili ni kupitia kwenye andiko hilo la Matendo 1:8. Ukuaji wa pili wa kanisa tunasema ni kuongezeka kiidadi. Usidanganywe na mtu wa injilisti na wa challenge. Mnaposemaga ni heri niende na watu wawili mbinguni kuliko watu 100, hilo andiko sijajua umelitoaga wapi. Mungu anapendezwa na idadi pia. Soma Biblia yako. Matendo ukisoma mara nyingi inahamasisha. Tena sasa Petro alipohubiri kwenye Matendo 2 waliongezeka watu wangapi? 3,000. Inatajwa namba. Kwa hiyo God is concerned with numbers. Kuna ukuaji wa nini? Wa kiidadi. Mungu anapendezwa idadi. Tupo watu wa Mungu. Yaani kadri idadi inavyoongezeka Mungu anapendezwa. Soma Biblia yako kwenye Matendo utaona. Biblia inasema wakaendelea kuongezeka kila siku. Watu walikuwa wanaokoka kila siku kwenye kanisa la kwanza. Kwa hiyo idadi pia Mungu anafanya nini? Anapendezwa nayo. Tupo watu wa Mungu. Hiyo ni aina ya pili ya ukuaji. Aina nyingine ya tatu ya ukuaji wa kanisa ni kanisa kukua ndani ya jamii ile ile moja. Kwa mfano, anasema injili imetoka Yerusalemu. Hapo ni kanisa la kwanza Yerusalemu la Kipentekoste. Watu wakaendelea kukua kiroho wao kwa wao. Baada ya hapo likahamia wapi? Uyahudi. Uyahudi ni Wayahudi wale wale tu. Yaani bado ni nini? Ni jamii moja, ila kanisa limekuwa limezalisha matawi. Yaani ni kama nikitolea mfano tu umeanzisha kanisa kwenye labda kabila la Wanyiramba, kwenye jamii ya Wanyiramba, kwamba ndio makao makuu liko pale Singida. Kwa hiyo unapoeneza eneza matawi mengine la ndani ya jamii ile, ni aina ya ukuaji wa kanisa, lakini ndani ya jamii hii moja, haujavuka mipaka kwenda kwenye makabila mengine au mataifa mengine. Kwa maana yake ndicho kilichotokea, na hiyo ndiyo principle ya ukuaji wa kanisa au kuhubiri Injili. Unaanzia Yerusalemu, unaenda Uyahudi, baadaye unaenda wapi? Samaria. Samaria tayari wamevuka mipaka. Ndio wanakutana naye na mwanamke Msamaria, anasema hatuchangamani. Tayari pale sasa zinaingia issue za cultural. Na unapofanya umisheni, maana yake hayo ni masomo ya advanced kidogo. Unapoenda kufanya umisheni umeshahama tamaduni. Ndio maana nimesema hivi, mwinjilisti ujumbe wako ni lazima uwe biblical. Usiongozwe na nini, na mambo ya kitamaduni. Nilisema siku ile kuna sehemu tulienda kuhubiri kwa sababu ni kijijini, Utamaduni wao jinsi walivyofundishwa na wanavyoona hata kusukwa wanaona ni watu wa mijini walioharibika. Kwa hiyo niliwaambia wadada wangu wazuri wa CASFETA wanafunga vilemba wote, na walifunga kama dada hapa ama kama wife material pale wote, na wigi zako za 50,000. Kwa sababu gani? Umeingia kwenye utamaduni ambao wanaamini kwamba mambo ya kujipamba pamba ni mambo ya dhambi dhambi. Kwa hiyo maana yake ukienda kuhubiri hata kama unachemka wameshakukataa. Hata ukihubiri ujumbe halisi, lakini wakikukataa wewe mwasilishaji hawezi kupokea. Yaani hata nyinyi mkinikataa mimi hata nikihubiri nifanyeje hapa? Tupo watu wa Mungu. Hiyo ni issue ya culture, the way of life. Unajifananisha, ndivyo Paulo alivyofanya. Sawa watu wa Mungu. Na hatua ya mwisho ya ukuaji wa kanisa au aina nyingine ndio tunasema ukuaji wa kanisa kuvuka mipaka sasa, kwamba kanisa lilikuwa Tanzania limeenda mpaka Zambia na wapi na kila kitu. Hiyo nilikuwa nakuonyesha tu kwenye hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa kwa nini nimezungumza hizo hapo? Nipo kwenye pointi zangu zile mambo makuu anayoyafanya nani Roho Mtakatifu kwa mwinjilisti. Moja, nimesema anazalisha tunda la Roho, ile tabia ya Kikristo, ili uwe na mwenendo safi. Watu wakikuona tu tayari, wengine wanaokoka moja, sema yule dada yule ni mtu wa Mungu kabisa, yule ameokoka kweli kweli. Kwa wote tunapaswa tuhakikishe matunda ya Roho yanazaliwa ndani mwetu. Lakini mbili, nimesema Roho Mtakatifu anamtia nguvu mwinjilisti au mshuhudiaji. Tupo watu wa Mungu. Kwa hiyo hii unayoona cycle ya kanisa kuanzia Yerusalemu likaenda Uyahudi, lilipotoka Uyahudi likaingia Samaria, mpaka limefika Tanzania, kanisa la Kipentekoste. Maana yake ni nguvu ya Roho Mtakatifu iliyokuwa inafanya nini? Propagation. Tupo watu wa Mungu. Jambo la tatu na la mwisho, sio kwa umuhimu, nimesema nazungumza tu mambo makuu anayoyafanya Roho Mtakatifu kwa mwinjilisti au mshuhudiaji. Roho Mtakatifu anatoa karama. Anatoa karama ili zitumike kwenye kazi ya Injili. Sikiliza nikwambie mpendwa, karama ni somo refu, inawezekana itakuwa story ya siku nyingine, nitazisema sema tu ili nikuhamasishe uzitake. Sikiliza nikwambie, Mungu asingeweza kuwaachia waamini challenge kubwa namna hii bila vitendea kazi. Nilisema siku ya kwanza, Injili ni makabiliano kati ya giza na nuru. Injili ni makabiliano kati ya ufalme wa giza na ufalme wa Mungu. Yaani Injili ni mapambano. Kwa hiyo Yesu asingewaachia wanafunzi wake kazi kubwa namna hii inayohitaji nguvu bila kuwapa vitendea kazi. Sasa ukiacha hii tabia au tunda la Roho analolizalisha ndani ya mwinjilisti Roho Mtakatifu, na ukiacha tu nguvu anayoiachilia kukusaidia wewe kuwa shahidi wa Yesu, kuhubiri neno la Mungu kwa ujasiri, kitu kingine ambacho Roho Mtakatifu anakifanya kwa mwinjilisti, anaachilia karama. Karama. Na karama hizi kitaalamu ziko makundi mawili, zote tu ni karama. Kuna karama za huduma, zile ni wito maalum kabisa, zile tano huwa mnasema huduma tano: mtume, nabii, mwalimu, mchungaji, mwinjilisti. Hizi hapa tunasema nini? Ni karama za huduma, ni ofisi, kwamba ukiitwa kuwa mwinjilisti maana yake ni special call. Sawa wapendwa, hii ni nini? Ni huduma ya kudumu, haibadiliki. Ukiitwa kuwa mchungaji huwezi ukasema baada ya mwaka kwamba Mungu ameniondolea uchungaji amenipa. Hapana, zile ni za kudumu. Sasa kwa nyongeza ya zile karama za huduma hizi za kudumu ambazo kila mtu ameitwa ya kwake, ametoa karama zinaitwa karama za madhihirisho. Nisikilize kwa makini sana, na kama utaelewa ku unlock hii kodi na kuambia uinjilisti wako hautabaki kama ulivyo. Kwa Roho Mtakatifu anaachilia karama ili zitumike kwenye nini? Kwenye kazi ya Injili. Karama hizi tisa zinazoitwa karama za madhihirisho, andika hapo, utasoma mwenyewe, muda wangu sio rafiki. Wa Korinto wa kwanza sura ile ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 11, utasoma mwenyewe hapo, utaona anazungumza karama tisa zinaitwa karama za madhihirisho. Nisikilize kwa makini. Kuna watu wanakosea, wanasema hivi, mtu fulani ana karama ya matendo ya miujiza. Hakuna mtu mwenye karama ya matendo ya miujiza. Hakuna mtu mwenye karama ya nini? Ya uponyaji. Hakuna mtu mwenye karama ya neno la maarifa. Hizi karama zinaitwa karama za madhihirisho, zinaweza zikajitokeza kwa mwinjilisti yoyote ambaye yuko kazini. Hakuna mtu anayemiliki karama ya uponyaji. Karama pekee ambazo ni za kudumu ndani ya mtu ni zile huduma tano: Ukiitwa kuwa nabii umepewa, ukiitwa kuwa mchungaji ni ya kudumu. Sasa iko hivi, hizi karama tisa za madhihirisho hivi ni vitendea kazi, working tools. Unapokuwa kwenye jukwaa, unapokuwa unashuhudia, Roho Mtakatifu anaweza akaachilia karama ya madhihirisho yoyote kulingana na uhitaji ulioko wakati huo. Yaani iko hivi, huwezi ukasema mimi na karama ya nini ya kuponya. Kama angekuwepo mtu mwenye karama ya kuponya magonjwa, na kuambia Muhimbili pale wagonjwa wasingekuwepo. Maana ile karama ingekuwa iko ya kudumu muda wote, akiamua anasema leo naenda Amana, anainua wagonjwa wote. Akitoka pale anasema nahamia wapi? Mloganzila. Hakuna. Kwa hiyo zile tunasema ni karama za madhihirisho. Kwa mfano tuko hapa, kama yuko mtu anaumwa hapa, manake Roho Mtakatifu anaweza akaachilia, inakuwa ni special anointing ya kushughulika lile tatizo. Kwa ile karama ikishuka inamtumia mtu yoyote. Yawezekana hata mimi ambaye nimesimama hapa, na ikishafanya kazi yake, kwa sababu ni karama ya madhihirisho, inapotea, haubaki nayo kwamba useme unaimiliki. Na wainjilisti mnisikilize, nilisema siku ile tulikuwa sehemu tunahubiri, jamaa akawa amechemka kule, mwana CASFETA kama nyinyi hapa, akachemka akahubiri mwinjilisti. Ndio wanasema maarifa ni ya msingi. Semina yetu ilikuwa ni mambo ya msingi kujua katika uinjilisti. Kwa mambo mengine tunasababisha ajali tukiwa jukwani kwa sababu ya kutokujua. Sasa jamaa alipoona kuna kiwete yuko pale, akahubiri akachemka vizuri kabisa mwinjilisti wangu, na sisi tumekaa kule jukwani na wachungaji tunashangilia. Ile mwishoni sasa akamwita kiwete akamwambia njoo njoo njoo. Hata kilichotokea watu wote kwenye mkutano, hata ambao walishaanza kuondoka wakakimbia waone kiwete anapofanya nini, anapoinuka. Walikusanyika watu wengi mpaka kwenye maduka kwenye nini. Jamaa akaanza kushughulika naye pale mbele, akaomba karibu dakika 20 30. Sasa tukatumia hekima sisi wakuu wa dini, tukamwambia sasa wapendwa, hebu muingizeni huko ndani tuendelee kumwombea ili mambo mengine yaendelee. Lakini jamani feki, sikiliza nikwambie, unapokuwa huko jukwani, yani uwe na uhakika, uwe na uhakika. Yaani ninaposema hivi, haya mambo Roho Mtakatifu anachokifanya kwenye hizi karama, matendo ya miujiza, imani, zinafanya kazi together zote kwa pamoja. Yaani ukiona kwamba uko anointed na unahubiri, Roho Mtakatifu akiamua kuachilia ili kushughulika na uhitaji wa mtu, hata kama anataka kuponya kiwete hapa, cha kwanza atakachokifanya anaachilia ni neno tunaita neno la nini? Neno la maarifa. Neno la maarifa ile tunasema ni karama inayokupa kujua kitu ambacho kikawaida ingekuwa ni ngumu kufahamu kwa akili za kibinadamu. Yaani kanaachiliwa ka portion kama maarifa kwamba yule mtu anaenda kufanya nini? Anaenda kutembea. Alafu nakuja karama nyingine ya madhihirisho inaitwa karama ya imani. Unapewa imani ya muda huo ambayo iko tofauti na imani ya kawaida ya kumwamini Yesu. Yaani wewe utainuliwa, unasimama kwenye nini? Kwenye imani ambayo unajua huyu mtu anafanya nini? Anatembea. Zinafanya kazi kwa pamoja. Yaani tunaposema sio kwamba inachukua muda mrefu, ni within a second. Yaani tayari umeshapewa neno la maarifa kwamba huyu mtu anaenda kufanya nini? Anaenda kutembea. Karama ya imani inaingia pale, unainuliwa, na ukishatekeleza huo muujiza unarudi kuwa mtu wa kawaida, kwa sababu mahitaji ya hiyo karama yamefanya nini? Yametimilizwa. Mpaka baadaye utashangaa, hivi mimi nilikuwa na akili gani? Je, asingetembea ingekuwaje? Haukuwa wewe. Sasa shida iko moja, kwamba kuna wakati mtu ni akili zake tu anajilipua, hajaambiwa na Roho, hakuna hizi karama special ambazo zimeachiliwa. Ndugu yangu, nikwambie kama mwinjilisti, kama Mungu hajakuanoint, hajakupa special revelation ya kufanya vile, tumia tu ile andiko linasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Afya. Hilo ni kwa wote. Tumeambiwa weka mikono juu ya nini? Juu ya wagonjwa nao watapata afya. Wanapona sasa hivi anajua Mungu, wanaponya kesho atajua Mungu, atapona baada ya nini mkutano kuisha. Tumia hiyo tu. Tupo watu wa Mungu. Sasa kwenye hii ninayoisema karama hizi tunasema ni working tools, ni vitendea kazi. Kwa hiyo mtu mwenye huduma ya uinjilisti, huduma ya kudumu, anapokuwa yuko kazini, hizi karama zinaweza zikafanya kazi na yeye. Huwa tunasema kwamba mwinjilisti fulani ana karama ya matendo ya miujiza. Sio kwamba ana karama ya matendo ya miujiza, ila anapokuwa yupo kwenye huduma, mara nyingi Mungu anamtumia kutenda miujiza, mara nyingi Mungu anamtumia kuponya magonjwa, lakini kimsingi zile karama hadumu nazo, useme zinaishi ndani yake, hapana. Kwa unapokuwa kazini sasa, iko hivi, shida inayotusumbua ni nini? Hatujajua. Ndio maana Paulo alipogundua siri hili akaliandikia kanisa la Korinto kwamba kwa habari ya karama za Roho sipendi mkose kufahamu. Kanisa la leo limekosa kufahamu ukweli juu ya karama za Roho. Sasa kitu kama ukijui huwezi kuoperate, hata kama wewe ni mwinjilisti mkubwa, kama hujui namna gani karama hizi zinafanya kazi, maana yake huwezi kuzitumia. Kwa maana yake inakuwa ni kama Silaha nzito mno za maangamizi, lakini hatuzitumii. Bwana Yesu atusaidie. Tuko pamoja watu wa Mungu. Yaani natamani kukuhamasisha. Na hizi karama anasema tu takeni, ni kutaka, ni kuwa na shauku. Ila tu shauku yako iwe nia njema. Sio kwamba Mungu nisaidie niinue nini? Niinue kiwete ili nionekane mimi mkubwa. Haiwezi kutokea. Ukiwa na shauku njema. Unajua miujiza inatengenezwa kwenye chumba cha maombi wa injilisti. Yaani usione mtu anaposimama pale mambo yanatendeka, mambo yaliyo mengi unayatengeneza wapi? Kwenye chumba cha maombi kule ndio unashughulika na kila kitu. Yaani unawaombea watu kama unaona kuna kama ni kansa ni nini, yote umeshamaliza. Ukisimama hapo ni kuja kudhihirisha tu. Tuko watu wa Mungu. Kwa hiyo hizi karama ni za kwetu kabisa, tumepewa, ni za kwetu. Hivi ni vitendea kazi vizito mno. Sasa natamani kila mwinjilisti, kila mtu ajue namna za kufanya kazi. Na weka ahadi, mwenyekiti nitakutumia na vitini vya hizi karama nimezichambua zote, nitakutumia tu mtashare, na najua mna group lenu. Kwa kila mtu atajifunza. Jifunze ujue zinavyofanya kazi karama hizi. Sawa watu wa Mungu, kila mmoja ana mifano yake. Sasa shida iko, ndio maana nilisema kwamba kama mwinjilisti pia lazima ujue namna ya kutafsiri neno kwa usahihi. Watu wengi wamekosea na wamepata shida. Kwa mfano sasa, haya, Petro anaambiwa njoo. Alipomwona Yesu anatembea akasema njoo. Yaani maana kilichotokea pale Petro kutembea, ile ni karama maalum ya imani. Tunaposema karama ya imani inayosema kwa Wakorintho hapa, ile ni imani maalum inayokuja kwa wakati maalum kushughulika na jambo ambalo liko nje ya uwezo wa kibinadamu. Sio imani ya kawaida kwamba wote tumemwamini Yesu. Ile ni maalum, ni maalum. Sasa nilisoma ushuhuda wa watu wa mabinti watatu walikuwa wameokoka vizuri kabisa. Wanaenda kwenye mkutano wa vijana. Wakakuta mvua imefanya nini? Imenyesha. Sasa wakaambiana wale wajinga watatu kwamba hivi wameokoka kama wewe, wakasema hivi, yani tunaenda kwenye mkutano wa vijana alafu mvua hii imenyesha. Wakafungua andiko la Petro, wakasoma pale kwamba Petro akatembea juu ya maji. Akasema jamani, Mungu wa Petro ndio Mungu wetu. Wanakubaliana, ndio. Biblia Yesu si habadiliki, ndio. Haya, wakashikana twende. Walipoingia wakapelekwa na maji, mizoga yao ikakutwa baharini ufuoni kule. Magazeti akaandika Mungu wao ashindwa kuwaokoa na maji. Unaona, wanamwaibisha Yesu kwa sababu ya ignorance. Ignorance ni kitu kibaya sana. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Ndio maana tunafundishana maarifa. Unaweza ukawa na anointing, usipokuwa na maarifa na kuambia utafeli vibaya mno. Kwa hiyo tunatembea na vitu viwili, maarifa pamoja na nini? Na anointing. Vinaenda pamoja hivi vitu. Usitafute tu anointing, upako tu, upako tu. Kama haujui neno, hauna maarifa, na kuambia utasababisha ajali mbaya sana kwenye nini? Kwenye injili, kama hao walichokifanya. Kwa hiyo wakashindwa kujua anataka kutumia ile nini? Ile special anointing ya Petro ya imani. Ile ilikuwa ni imani maalum, na ndio maana hata haikudumu. Haikudumu pale jamaa mwenyewe akataka kuzama. Kwa hiyo uwezo ukasema kila siku. Kwani siku nyingine jamani, tumieni akili ya kawaida tunapotafsiri haya maandiko. Yaani tumie akili. Kwani Petro alikuwa mvuvi? Alipotembea siku moja, kila siku alikuwa anatembea. Siku nyingine ya pili alitumia boti. Wewe soma vizuri. Sio kila siku alikuwa anafika anatembea. Ilikuwa ni maalum, ni maalum kabisa. Aya, anakuja mjinga mmoja anasema, unaona Yesu mwenyewe alitumia tope, ndio wanachukua anawapa watu maji. Hata Yesu alitumia. Yesu alirudia. Ile ni special, ni special ile, maana yake ni karama ya uponyaji ilikuwa kazini. Na kuambia karama ya uponyaji ikitokea inakuja na maelekezo na huwa haijirudii. Kwa maana yake watu wanatafsiri na kuambia hivi, tunaona hata Yesu alipaka tope, alirudia mtu mwingine. Ile ilikuwa ni karama ya uponyaji iko nini kazini. Yaani kwamba kipofu ametokea, anahitaji kuponywa, na Roho Mtakatifu akaachilia karama ya uponyaji juu ya Yesu, kwa sababu Yesu karama zote zilifanya kazi. Alipoachilia juu ya Yesu akampa na maelekezo kwamba ili huyu apone, chukua tope hapo, mtoelee mate, mpake, mwambie akanao. Kwa hiyo ni special kabisa. Na hii haya maelekezo yale yakishatokea pale ndio imekwisha. Lakini leo kuna muhuni mmoja maji kila Jumapili anawapa watu maji maji, hawajui kutafsiri maandiko. Usidanganywe na mtu. Haya yote yaliyotokea ni karama za madhihirisho zilikuwa kazini. Sasa wewe ukachukua ile ndio ikawa tafsiri yako kwamba unasema hivi, unaona hata Yesu alitumia hivi, yaani wajinga wale. Sasa naomba tusimame, muda wangu umeisha. Nataka Mungu akusaidie na Mungu akuwezeshe ili hizi karama zitende kazi ndani yako. Mungu ameachilia vipawa vya hali ya ajabu sana. Lakini sasa shida hatujui kuvitumia. Cha kwanza ujue, usikubali kuwa mjinga, usikubali kuwa mtu asiyetambua hizi siri ambazo Mungu ameziachilia. Kwa hiyo wapendwa, siku ya leo nikutaka tu kwamba tusalimiane na tuagane kwa kuonyesha nafasi ambayo Roho Mtakatifu anao kwenye mkutano. Roho Mtakatifu ana nafasi kubwa mno. Unapoona kwamba Mungu Roho Mtakatifu anaachilia hata ukiwa kwenye nini, kwenye kusanyiko kama hili. Maanake Roho Mtakatifu Kama utatambua namna karama zinavyo operate, utashangaa Mungu anakuongoza moja kwa moja kujua kabisa mpaka kwamba kuna mtu sio zile za kihuni zile za kusema hivi eti mtu anawakadiria kama hapa mko wengi karibu 200 sijui. Hivi nikisema hivi mtu yoyote mwenye vidonda, kuna Mungu ananionyesha hapo kuna mtu ana vidonda vya tumbo, nitapata hata 10 hapa. Ni wahuni wale, hakuna cha roho wala nini. Anawapigia mahesabu tu kwamba nikisema hivi lazima nitapata tu. Sio hiyo sasa. Karama ya matendo ya miujiza, karama za uponyaji, zile ni special revelation. Yaani Roho Mtakatifu, jamani, hizi sio kwa ajili ya kina Bonge, ni kwa ajili ya kila aaminiye. Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya mwamini ni full package. Yaani ni full package, ina karama, ina nini, ina tunda, ina nguvu, kila kitu. Hii package ni full. Sasa kuna wakati tunajua tu kama kiongozi, kama mwalimu, lakini anagawa pia karama, anaachilia karama zifanye kazi na wewe. Wangapi wanatamani uinjilisti wao uambatane na matendo? Sikiliza nikwambie, injili isiyo na madhihirisho haina soko. Usione watu wamejaa kwa mitume na nini na manabii feki wale wa uongo, wanakimbilia madhihirisho. Ndio maana Yesu akasema Mathayo 22:29 kwamba mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uweza. Vitu viwili, kujua maandiko pamoja na demonstration of power. Sasa wanadamu kwa nature wako hivi, ukihubiri wewe injili yako hata kama iko correct kabisa, yani ni sahihi kabisa, lakini kama haina nguvu, madhihirisho, hawaji, haina soko. Kwa hiyo injili ambayo inatakiwa kwa kizazi hiki ni injili ambayo iko biblically correct, maarifa, lakini pia iwe na nini, na nguvu, power. Tumbo, vidonda ambavyo ni vya ajabu. Yaani kuna siku alienda hospitali kupima, hapo kabla hatujaoana kwenye uchumba tu, walipompima wakaanza kusema hivi, hivi wewe binti una matatizo gani? Utumbo wako umetoboka toboka kila kona. Huyo alikuwa ni ibilisi tu, umetoboka, alikuwa hawezi kula, yaani akila hata ubwabwa tu atagaragara chini. Lakini tulipofunga tu harusi tukaoana, tukakataa hii hali. Ni siku moja tu tuliomba akapona pale pale. Sasa hivi anakula kila kitu. Nilimhurumia. Yaani alikuwa hivi akipika chakula, akipika mboga nzuri kabisa kama ni samaki ya kwake, ukiweka hata kanyanya kidogo ni shida nyingine. Yaani hagusi kabisa, alikatazwa vitu karibu vyote. Kwa hiyo anapika vyakula mara mbili mara mbili cha kwake hiki, tukasema hapana, tukakataa. Tuliomba siku moja tu, tukamwekea mkono, akafunguliwa. Kwa hiyo inawezekana na wewe una shida, una ugonjwa unakutesa. Mimi nakwambia Roho Mtakatifu yuko hapa. Hebu anza kudirect kile ambacho unataka Roho Mtakatifu akufanyie. Wewe ni mwinjilisti, unatamani kupokea karama, kupokea vipawa. Hebu mwambie Roho Mtakatifu akutie nguvu. Kama una ugonjwa, Roho Mtakatifu akishuka anakausha, anakausha kabisa. Kama ni magonjwa, kama ni shida, kama ni tabu, ni dhiki, kuna magonjwa yanakutesa, Roho Mtakatifu anapita hapo sasa hivi, anayachukua na kuyaondoa kabisa. Nimekupa ushuhuda huu wa mke wangu, aliponywa kabisa. Sasa hivi ni mwaka kama wa 5, hana shida kabisa. Kwa na wewe naamini kabisa Roho Mtakatifu yuko hapo hapo ulipo. Mweleze tu kile unachokitaka. Yule anayetamani kupokea vipawa, anayetamani kupokea karama za madhihirisho, anayetamani huduma yake ibadilishwe, iwe ni huduma iliyojaa madhihirisho ya nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu yuko hapo hapo kusaidia. Katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tunakualika mahali hapa ukamhudumie kila mmoja sasa na uhitaji wake. Tazama.
Umefumba macho, nisikilize, nisikilize. Roho Mtakatifu yuko hapo hapo ulipo, yaani ni wewe tu kusema kwamba unataka nini. Inawezekana wapo wenye shida, ni kweli umeokoka, umemwamini Yesu, lakini yako magonjwa sugu yaliyoshindikana yanakusumbua. Mwingine ni vidonda vya tumbo kama alivyokuwa anasumbuliwa mke wangu, lakini alipona kabisa, anakula chochote chochote, anakula ni mwaka wa 5 na havijawahi kurudi. Roho Mtakatifu yuko hapo hapo. Lakini wengine wameonewa na Ibilisi, wengine kwa sababu ya zile ndoto kubwa ambazo ziko mbele, wana vita kali sana ya kiroho inayowasumbua siku hadi siku, wanapambana mapambano makubwa. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu anataka kusaidia dakika hii hii, anataka kusaidia. Una uvimbe, una tatizo linakusumbua, hebu ruhusu Roho Mtakatifu akusaidie. Nyosha tu mikono yako juu, nyosha tu mikono yako juu, ishara ya kupokea muujiza, ishara ya kupokea muujiza. Kama kuna shida, kuna ugonjwa unakusumbua, Roho Mtakatifu anauchukua saa hii. Roho Mtakatifu anaondoka nao. Kama kuna vifungo vinakutesa, Roho Mtakatifu analegeza. Roho Mtakatifu akishuka, anashuka na full package. Kama we shauku yako ni karama, karama za Roho, manake Roho Mtakatifu anaziachilia, anafungua mlango mpya, anabadilisha huduma yako isiwe huduma ya kawaida, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, msaidie mtoto wako huyu, msaidie huyu, huyu anateseka na magonjwa, huyu anateseka na vidonda vya tumbo, msaidie Roho Mtakatifu. Pita, chukua uvimbe, chukua uvimbe, uvimbe wa binti huyu, chukua ugonjwa unaomtesa binti huyu, uchukue, uchukue, uondoe, kausha mateso ya kila namna katika jina la Yesu. Yuko huyu mwingine aliyefungwa, mweke huru kuanzia sasa katika jina la Yesu. Shetani, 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 pepo mchafu, popote pale ulipo, na kuamuru kwa jina la Yesu, vifungo vyako vyote, kamba za mauti ninazikata kwa jina la Yesu. Wewe pepo mchafu, pepo mchafu uliyetumwa kumfunga binti huyu na kuapisha kwa jina la Yesu, achilia maisha yako, achilia kuanzia sasa, na kuamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe pepo mchafu, pepo mchafu, popote pale ulipo, ujitambulishe, ujitambulishe na uondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mtu anatolewa kwenye shimo, kuna mtu anarejeshewa, kuna mtu anatolewa kwenye shimo, kuna mtu anatolewa kwenye shimo, kuna mtu anapandishwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafanya operation kwenye maisha yako. Mruhusu tu, mruhusu afanye operation. Kuna mtu anaponywa saa hii, kuna mtu anaponywa saa hii, kuna mtu anaponywa, kuna mtu anafarijiwa, kuna mtu aliyekata tamaa anafarijiwa, kuna mtu anafarijiwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafanya operation. Roho Mtakatifu anafanya operation. Roho Mtakatifu anaachilia package yako. Hebu ipokee, ruhusu akusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea vipawa, pokea karama, pokea vipawa, pokea vipawa kwenye huduma yako, pokea Haleluya, Roho Mtakatifu, wajaze vipawa wanao, wako tayari kukutumikia, usimwachie hata mmoja. Wape nguvu ya kushuhudia, wape nguvu na uweza. Roho Mtakatifu, hili ni kanisa lako, wajaze nguvu, wajaze uweza. Wale waliolia, wale walioteseka, wafariji, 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 shuka kwenye maisha yao. Mtazame binti huyu ameteseka na magonjwa, ameteseka na magonjwa, ameteseka na mateso. Leo iwe mwisho, leo iwe mwisho. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea afya njema katika jina la Yesu. Mtazame na yule anayepitia mateso, anayepitia shida, mtazame na yule aliyekosa ada, ukamfariji, ukamsaidie, ukafungue milango. Yule anayepitia shida ya uchumi, Roho Mtakatifu ukamfungulie milango. Aliyekata tamaa ya kuishi, ukampe matumaini mapya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Hebu nyosha mkono wako sasa nikutakie baraka. Nyosha mkono wako juu nikutakie baraka za Bwana Yesu Kristo, Yesu Mwokozi. Tunakushukuru kwa siku hizi tatu ambazo ulikuwa pamoja nasi. Asante kwa kunijalia kunena neno lako la uzima. Tazama watu wako hao waliosikia mafundisho haya, ukawasaidie ili wayatendee kazi. Ninawaombea baraka zako Bwana zikaambatane pamoja nao. Tazama wengine wanaelekea kuhitimu masomo yao. Yesu Kristo, usiwapungukie. Mara tu watakapohitimu, wafungulie milango na madirisha ya ajira. E Bwana, ni kweli ajira ni ngumu, ajira ni chache, ajira ni chache kwa watu wengine, sio kwa watumishi wako. Wafungulie milango na madirisha, e Bwana, wanakutumikia wewe wanapokuwa hapa chuoni. Tazama Yesu, ulisema ya kwamba tuweke kipaumbele Injili, tuweke kipaumbele ufalme wako, na mengine utatuzidishia. E Bwana, ninatamka baraka, ninatamka asiwepo hata mmoja aliyoko hapa atakayekosa kazi. Yesu, Yesu Mwokozi, ukaachilie baraka juu yao, watangulie, waongoze katika kila wanachokifanya, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Pigie Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen, amen, amen. Naomba tukae. Basi kwa kifupi tu niseme niwashukuru sana mwenyekiti, Mungu akubariki sana mwenyekiti wa Injili na wanachama wote kwa ujumla. Kimsingi ninawapenda sana. Mimi ni product ya CASFETA, yaani CASFETA haiwezi